Leo mmeifurahia, mjaifurahia? Ilishawahi kutokea kwenye parokia yetu? Tulishawahi kuwa na sherehe ya mwaka mpya wa watoto, Utoto Day, nafikiri ni kwa ajili ya mwaka mpya. Ilishawahi kutokea hiyo sherehe? Ni mara ya kwanza, si ndio? Mimi nimefurahi mno. Je, nyie? Sasa mimi nimekuja na changamoto kwamba mara nyingi mimi nilikuwa napenda kuja misa ya jioni kipindi kile kabla ya kanisa jipya. Watoto wanajaa kanisa hili. Leo watoto walikuwa wengi wachache? Kwa hiyo sisi tukawaambie watoto ambao walibaki majumbani, hii siku sio ya kukosa. Sawa? Na nitawaomba walezi kuwe na mashindano. Tukisema fashion show hapa, tuone fashion show kikanda. Wakisema kanda Melchior, tuwaone fashion show yao wakishindana na Fidelis kwenye upande wa watoto. Hiyo nafikiri italeta chachu. Mmeionaje? Zamani watoto walikuwa wanacheza jiving, siku hizi hatujasikia. Sasa mimi nitaanza na hiyo chachu kwenye kanda yangu ya Fidelis. Tukiwa na tukio tena la watoto tutawaona Fidelis. Na sijui kama kuna kanda itakayowapita Fidelis. Hebu Fidelis nyosha mikono. Tutaanza Fidelis. Tutajitahidi tuwe na mashindano ya watoto, na kanda itakayofanikiwa kuipita Fidelis lazima watapewa zawadi. Kwa hiyo naomba tukirudi kwenye majumuiya yetu, tukirudi kwenye kanda zetu, sisi tuwe chachu. Tunaelewana? Tukirudi jumuiya, sisi watoto tuwe chachu. Tukifanikiwa kwenye kipindi cha utoto, ujana utakuja katika hali nzuri ya kumtafuta Mungu. Kumtafuta Mungu kuna faida sana. Ni kweli sio kweli? Unapomtafuta Mungu, unapomshika Mungu, anakusaidia hata kwenye masomo. Mimi ni mwalimu, lakini mara nyingi sana wale watoto wenye hofu ya Mungu ndio wanaofanya vizuri darasani. Wale wasiokuwa na hofu ya Mungu ndio wanaoishia chimbo. Ni kweli sio kweli? Kwa hiyo naomba kwanza mjipongeze kwa kuhudhuria hapa. Inawezekana wengine wako chimbo huko na hii huko wanakofanya hatujui ni vitu gani vinafanyika, lakini inawezekana visiwe vitakatifu mbele ya Mungu. Kwa hiyo ni bora tukimbilie kanisani, kuna usalama katika hali ya sasa hivi. Tunaelewana? Mimi Roho amenigusa niongee na nyie. Nilikuwa nataka niondoke, lakini nikasema lazima niongee na nyie. Kwa hiyo naomba tusimwache Mungu. Siku ya Alhamisi watoto tujae kanisani wakati wa kuabudu. Pale kwenye kuabudu unapoongea na Yesu, mimi mtoto, angalia masomo yangu, angalia wazazi wangu, naomba wabariki. Unapoombea wazazi wanapofanikiwa, na wewe baraka zinazidi kuwa kwako. Tunaelewana? Mimi nimeona kuna watoto wengi wanakuja kanisani lakini wazazi hawaji. Wangapi wazazi wao wanakujaga kanisani? Hiyo ni wachache. Jumuiya tunaona wanakuja watoto wawakilishi lakini wazazi hawaji. Wewe ni jukumu lako kuwaombea. Waacheni wadogo waje kwangu, mwambie Yesu nimekuja kwako, angalia familia yangu, mwangalie baba, mwangalie mama, naomba uwahimize. Wewe unaweza ukaibadilisha familia yenu. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hiyo naomba hii sherehe isiishie hapa, iendelee na iwe inaadhimishwa hata kwenye jumuiya zetu. Tuwe na misa ya watoto kwenye jumuiya. Mimi nafikiri na sisi tutaenda kufanya, kuwe na misa ya watoto ya kanda na kuwe na misa ya watoto ya parokia, na kwenye parokia kuwe na michezo ya ushindani ili watoto wao wanatuonyesha vipaji. Vipaji viko vingi sana, kuna wengi hawajavionyesha. Kwa hiyo tunatamani waje wao wanatuonyesha, tuwe na maigizo hapa. Hizo ndo vitu ambavyo tunatakiwa tuvienzi, maigizo yanayohusu mambo ya Mungu. Unaleta maigizo ambayo yanapoigizwa watu wanapata ujumbe, wanaokoka, wanaenda kujifunza na wanaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo naomba kukiwa na hiyo michezo yote iwe ya utukufu wa Mungu. Inawezekana tukafanya hivyo. Kwa hiyo nawashukuru sana, hongereni sana na niwatakie kila laheri kwenye mwaka mpya wa masomo. Kila mtu aonyeshe juhudi. Tunaelewana? Tunaelewana? Tunatamani nafasi za juu madarasani ziwe za kwenu wana utoto. Hizo nafasi tusiwaachie wengine, ni sisi sehemu zote tuwe tunaongoza. Sawa?
YSS nao pia muongoze. Mkija level ya juu ndio mtakuja kuwa viongozi wakubwa na wazuri katika taifa letu. Kwa hiyo mimi nawategemea mnapoanzia hapa iwasaidie mpaka level ya juu. Asante sana.
Sasa tunatakiwa tucheze naye hapa. Nesi mtoto mwenzetu eh? Sio mtoto kwani huyu? Studio tunaenda kucheza naye. Sasa tupige huyu ni WAWATA. Tumsindikize, sio turuke naye. Si wa kwetu huyu. Wa kwetu huyu eh. Yule beba. Haya. Imba. Aha. Sijasikia. Alafu haya unanesa kushoto na kulia hapo. Twende hapo. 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 Eh. Rejea. Asante, asante. Basi
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Mwenyezi wa milele, tunakushukuru kwa ajili ya kusanyiko hili. Tunasema asante kwa kutupatia fursa hii ya kukaa pamoja na watoto hawa. Tunaomba ubariki kikao hiki, ubariki sherehe hii, utubariki sisi sote ili tuyafanye yote kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
kila kitu. Kuna michezo mbalimbali. Tuna mchezo gani leo?